Karibu Tuzo Online.
Ya ushindi dhidi ya Tanzania Prisons.
Asante, hongera kwa Simba.
Hongera kwa Simba.
Yes.
Maandalizi sasa hivi dhidi ya Nyasa Big Bullet yapoje? Ukizingatia ligi tayari mmeshashinda dhidi ya Tanzania Prisons.
Leo tumesharudi. Tumerudi leo na tumeingia sasa hivi. Bahati nzuri tufanya mazoezi, tufanya recovering Mbeya leo asubuhi. Kwa hiyo na Mungu akijali kesho tuendelee na mazoezi.
Simba imepata ushindi ikiwa kule Malawi magoli 2.
Ndio.
Lakini wana Simba bado kitu kiko moyoni ambacho walikipata katika msimu uliopita katika upande wa CAF Champions League baada ya kupata pia ushindi kule Botswana wa magoli 2 dhidi ya Jwaneng, lakini wakaja nyumbani wakafungwa magoli 3 wakiwa na faida ya kuongoza mwanzoni kabisa. Alibwa alipachika bao. Wanakuambia kwamba ile ni overconfidence. Pengine wewe utakwenda na mbinu gani sasa kwenda kuwavaa Nyasa Big Bullets katika mchezo wa Jumapili?
Siku zote binadamu anajifunza kutokana na makosa. Mwenyewe umekiri kabisa kwamba ilitokea kosa hilo, kwamba analisababisha kufanya vile, kutokea matokeo hayo inajulikana. Kwa hiyo naamini kabisa hilo litatokea kwa sababu tunajua kabisa. Hata nilivyokuwa Malawi nilisema kwamba mechi ilikuwa ijesha, kwa tunaongoza mpaka sasa tunaongoza 2-0, sio? Kwa hiyo mechi ya pili ambayo ni kipindi cha pili ni Jumapili. Tunaijua hiyo, tunafahamu hivyo na tunaelewa uzito wa mechi yenyewe, na unajua kabisa pamoja na kuwafunga wale Bata Bullet sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda kujiweka mikakati ambayo inahakikisha kabisa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa Jumapili.
Taarifa za Sadio Kanouté zinaendeleaje?
Sadio Kanouté alikuwa na yellow card tatu, ndio maana tukwenda naye Mbeya. Kwa hiyo nafikiri tulimwacha hapa. Kwa hiyo tutapokuwa tumekutana naye camp, kwa sababu sasa tunakwenda kambini moja kwa moja. Nafikiri baada ya leo mkiniuliza nitakuwa na jibu zuri la kusema.
Mwalimu, umekuwa na matokeo mazuri sana kwenye mwanzo wako ndani ya kikosi cha Simba. Mechi mbili, ushindi kwa 100%. Unakwenda tena kwenye mchezo wa marejeano kimataifa. Pengine ni kipi kinakupa nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba unakwenda kupambana walau upate ushindi wa mchezo mwingine wa tatu?
Labda niseme kweli tu kabisa, mambo yote haya lazima mtangulize Mwenyezi Mungu, sio? Lakini naamini kabisa kwamba kwa maandalizi tunayokwenda, spirit ya vijana waliokuwa nayo, wanajua kabisa wana Simba wanahitaji nini kutoka kwao, kwa sababu dhamana ya mwisho yoyote, maana kuna haki na wajibu, lakini mtimiza wajibu ni wachezaji. Sasa naamini wachezaji wanajua kwamba wajibu wao ni nini, kwa sababu walioko nyuma yao watawatimizia haki zao. Kwa hiyo naamini kabisa katika kutimiza wajibu wao heri itapatikana inshallah.
Kocha, Mbeya imekuwa ni eneo sio rafiki sana kwa Simba kwenye misimu ya kawaida. Prisons, Mbeya City wamekuwa wakitoa changamoto sana. Tumeona Simba iliondoka masaa machache kabla ya mchezo. Wakati upo na wachezaji Mbeya sasa kuelekea mchezo wenye ugumu namna ile. Ni saikolojia yao wapi ambako ulifanikiwa kuwafanya waende kwenye mchezo wakiwa tayari zaidi?
Unajua kwenye mchezo wa mpira kuna mambo mengi sana na mwalimu ana shughuli nyingi sana. Nimeshasema awali kabisa hapa kwamba Simba ina wachezaji wazuri ambao wako tayari kutumika. Kwa hiyo wakikubali kutumika matunda yanaonekana. Vijana wako tayari, walisema kabisa kwamba wao wenyewe waliniahidi, mwalimu bwana, sisi hapa tuna miaka karibu 4, wale experienced players wanasema wana karibu season 3 unajua kupata matokeo pale. Sasa leo nataka tuone itakuwaje. Kwa hiyo peke yake ilinipa nguvu kwamba vijana wanaelewa kabisa kwamba ile mechi ina umuhimu kiasi gani. Ndio maana ile spirit ya kupambana kutafuta matokeo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kama tutakwenda na staili ile ile, kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri.
Kennedy Juma.
Kennedy Juma
baada ya muda mrefu tumemwona akiingia kwenye kikosi cha kwanza na akiperform kwa kiwango kile. Nataka wakati unakwenda kwenye mchezo dhidi ya Mbeya, tunajua una watu wengi kwenye eneo la ulinzi, lakini ukaenda na Kennedy Juma. Kuna nini kwa Kennedy Juma kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Prisons?
Kennedy Juma ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumikia Simba sio ni ajabu. Ikifika wakati kila mmoja atacheza tu. Ilikuwa wakati wake kucheza, tumemwandaa vizuri na tulikuwa na mechi ile anaweza kucheza na amecheza na amefanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji yoyote wa Simba usishangae akiona anacheza. Kwa sababu kuna mchezaji tumemtoa Lipuli pale, wote wa Simba.
Acha wewe. Lete mzungu.
Wewe ndio umesema.
Kocha, tuambie kuhusiana na Henock Inonga Baka kwenye mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA atakwenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Kongo.
Obviously.
Ataacha gepo ndani ya kikosi cha Simba ambacho kitakuwa kinaendelea na ratiba yake ya kawaida.
Wewe unafikiri jambo gani hilo, mchezaji wa timu ya nchi kwenda kuna timu yake kuwakilisha nchi? Sio jambo gani. Kina Chama kila siku wanaondoka hapa, au sio? Wakina Samatta wao wanatoka kule kuja kuwakilisha nchi yao huku. Kwa hiyo mtu akifika kwenye wakati wa kuwakilisha nchi yake ni jambo jema. Sisi tunamuombea kwa mimi kama binafsi namtakia kila la heri.
Tuzungumza na mashabiki wa Simba sasa ambao wanakuamini Juma Mgunda na wanaamini kwamba kikosi kinaweza kuwa salama chini yako.
Mimi naamini kabisa kwamba wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, wana Simba wanapenda timu yao.
Na katika kuipenda timu yao, mtu yeyote vile anataka mambo mazuri sana. Hivi hata nyie hapa nyie hamtaki vitu mambo mazuri nyie? Sasa unafikiri Simba nao hatataka mambo mazuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wao wanataka mambo mazuri na vijana wao naamini kabisa basi watapa mambo mazuri. Hilo ndio kubwa naweza kuwaambia. Lakini mwisho wa yote ni waombe tu wana Simba kwa utashi wao, kwa bashasha walizokuwa nazo, basi wajitokeze kwa ajili ya vijana wao, kwa sababu vijana wanajua kabisa wako watu wako nyuma yao. Kwa hiyo wana deni la kuwalipa. Kwa hiyo naomba nao pia watimize wajibu wao wa kuja kuwashangilia vijana wao.
Mwalimu, kwanza hongera kwa kupata ushindi 100% toka mwasili Simba na timu watu waliokusikia kucheza vizuri. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakijivunia na kutamba kusema kwamba tunaye Guardiola. Unajisikiaje kwanza kukupa jina hili?
Guardiola mnene.
Mimi nafikiri twende kwenye uhalisia kwa sababu wote kwa pamoja. Mimi sio malaika kama naweza kubadilisha kila kitu, lakini naamini kwanza muunganiko wa wachezaji, msaidizi wangu Matola namshukuru sana kwa sababu katika watu ambao wanawezesha kazi yangu kuwa rahisi. Mimi namuombea Matola, Mungu amjalie, kwa sababu amekuta timu katika mikono yake na unamuona kabisa kwamba anaitakia mema Simba Sports Club. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu, technical bench, staff wengine, wapenzi, wana Simba, wote kwa pamoja tuwe kitu kimoja. Naamini kabisa wapenda nao, wafana nao huwa wanaruka pamoja.
Usinene kwa mara.
Eh?
Usinene kwa mara.
Wewe ndio umenena. Wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, wana Simba wanapenda timu yao. Na katika kuipenda timu yao, mtu yeyote vile anataka mambo mazuri sana. Hivi hata nyie hapa nyie hamtaki vitu mambo mazuri nyie? Sasa unafikiri Simba nao hatataka mambo mazuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wao wanataka mambo mazuri na vijana wao naamini kabisa basi watapa mambo mazuri. Hilo ndio kubwa naweza kuwaambia. Lakini mwisho wa yote ni waombe tu wana Simba kwa utashi wao, kwa bashasha walizokuwa nazo, basi wajitokeze kwa ajili ya vijana wao, kwa sababu vijana wanajua kabisa wako watu wako nyuma yao. Kwa hiyo wana deni la kuwalipa. Kwa hiyo naomba nao pia watimize wajibu wao wa kuja kuwashangilia vijana wao.
Mwalimu, kwanza hongera kwa kupata ushindi 100% toka mwasili Simba na timu watu waliokusikia kucheza vizuri. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakijivunia na kutamba kusema kwamba tunaye Guardiola. Unajisikiaje kwanza kukupa jina hili?
Guardiola mnene.
Mimi nafikiri twende kwenye uhalisia kwa sababu wote kwa pamoja. Mimi sio malaika kama naweza kubadilisha kila kitu, lakini naamini kwanza muunganiko wa wachezaji, msaidizi wangu Matola namshukuru sana kwa sababu katika watu ambao wanawezesha kazi yangu kuwa rahisi. Mimi namuombea Matola, Mungu amjalie, kwa sababu amekuta timu katika mikono yake na unamuona kabisa kwamba anaitakia mema Simba Sports Club. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu, technical bench, staff wengine, wapenzi, wana Simba, wote kwa pamoja tuwe kitu kimoja. Naamini kabisa wapenda nao, wafana nao huwa wanaruka pamoja.
Usinene kwa mara.
Eh?
Usinene kwa mara.
Wewe ndio umenena. Asante.